Wewe hebu ongea haraka haraka.
Habari, natumaini umzima. Ni vyema ikiwa hivyo. Jumbe zako za kejeli na matusi nimezipata. SMS zako za kuomba tuachane nimezisoma na kuzielewa. Sina neno lingine zaidi ya kusema asante na hongera kwa maamuzi uliochukua. Nilishasema hadithi nyingi sana za wapambanaji waliokataliwa mbele ya waliowapenda. Historia imesema sana kuhusu wema wa watu waliojitoa sana, kisha mwisho wa siku waliishia kuonekana si lolote tu. Hata mwamvuli ni ushahidi tosha. Kila baada ya mvua kukata huishia kuonekana mzigo tu kwa mbebaji. Usishangae usiyemuelewa wewe akajielewa yeye. Labda mimi ni barua sahihi kwenye anwani iliyokosewa. Si kwamba mimi ni mbaya, hapana. Labda hisia zangu ni sahihi kwa mtu anayejali juhudi, si kwako wewe unayejali matokeo yako binafsi. Ila usitegemee nitakuwa wa ajabu kwako. Sitakutukana, sitakusema vibaya. Uliwahi kuwa wa maana kwenye maisha yangu. Siwezi kukuta haraka kwenye kundi la maadui zangu. Usilazimishe wengine wanione sina maana kama unavyoniona wewe, kwa sababu binadamu ni kama uyoga. Ukiniona wewe sumu, kwa wengine ni dawa. Nipe nafasi kuwa dawa kwa wengine, usilichafue jina langu. NAKUTAKIA maisha mema.